Vipi Steve?
Yeah, niambie Dennis.
Poa, inakuwaje mwanangu?
Fresh sana.
Uliingia lini mwanangu? Maana ni longi.
Kusema kweli ni siku yangu ya tatu. Na kizuri zaidi we ni kama rafiki yangu wa kwanza kuonana na wewe hapa kijijini. Kwa hiyo niambie kama kijijini kuendeleaje?
Kusema kweli ndugu yangu Steve, mtaa huu ukajificheni umejaa mambo mengi yaliyojificha kama jina lenyewe Kajificheni. Unavyokujua ndugu yangu, harufu yako na nguo zako kusema kweli zinafanana.
Mbona ni kama sikuelewi unamaanisha nini?
Unajua mwenendo wako na tabia zako kusema kweli zinaendana. Na hapa kijijini kote kuna mambo kibao yaliyojificha kama jina lenyewe Kajificheni. Yaani ukitaka mambo kama siasa utapata. Ukitaka mambo kama utajiri upo. Umaskini kama unavyoona upo. Zaidi maradhi pia yamejaa. Cha muhimu ni kuuliza mguu wako kabla ukanyage.
Nimekuelewa, lakini sasa kuna mambo mengine hayawezekani Dennis. Kama vile kufukia mchanga. Utafukia mchanga ukitumia mchanga. Kwa hiyo hiyo kitu haiwezekani. Huoni kama utakuwa unajisumbua? Kumbuka umeniambia kwamba muonekano wangu na tabia zangu zinaendana. Kwa hiyo ina maana siwezi kuvua tabia. Hivi umesahau kuwa tabia ni ngozi?
Basi sawa, sikubali kushindwa, si mshindani. Lakini sasa kumbuka kuwa siku zote akwambiaye ndiye akupendaye.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. We nenda ukiwa umetimiza jukumu lako, lakini sasa abiria, chunga mzigo wako.
We baba, naomba kuongea na wewe.
Karibu.
Unajua kakangu, kimya kingi kina mshindo.
Niko kimya lakini si kwamba nafikiria kitu kibaya. I'm just okay.
Simaanishi hapo ulipo uko kimya. Ni kuhusu swala langu la kwenda shuleni.
Kama ni shuleni utaenda, lakini kuna jambo muhimu nilikuwa nataka kulishughulikia alafu nikupeleke shuleni.
Jambo gani hilo?
Nataka kutafuta mtu atusaidie kazi hapa nyumbani kama kupika, kuosha vyombo na kazi zingine tu hapa nyumbani.
Yaani wamaanisha mfanyikazi?
La, nataka kuoa.
Hilo swala la kuoa si baya, lakini hili swala langu la kwenda shuleni lifikirie kwa jicho la tatu. Namaanisha lipo kipaumbele.
Ah, Steve.
Madevu, poa vipi bro?
Inakuwaje bro? Shwari kabisa.
Safi. Karibu, karibu kae, karibu.
Oe, longi sana ndugu yangu.
Long time.
Ah, wewe.
Mzima lakini.
Nashukuru Mungu bro.
Tuseme si miezi, ni miaka.
Ni miaka. Lakini mimi binafsi kaka Steve, nasikia raha kujua kuwa umekuja.
Hata mimi pia.
Maana hivi tunavyoongea kuna jambo nimeliweka kwa muda mrefu katika moyo wangu na linanikereketa sana.
Ndio.
Jambo gani hili?
Acha tu kwa leo ni mdaku, lakini nikuelezee.
Kabisa.
Yaani tangu uondoke usafiri bro, yule ndugu yako sijamuona na amekanyaga shule.
Ndio.
Sijui kama alifahamu hilo.
Kwa kweli silifahamu. Mimi ninavyojua mdogo wangu alikuwa anasoma. Maana si unakumbuka niliwachia wale majirani pale kwa Rondo.
Yeah.
Sasa nimekuwa nikiwatumia pesa. Nimewatumia pesa sana. Kila mara wanasema kuna hitajika pesa za remedials, mimi natuma. Saa zingine pesa za mitihani mimi natuma. Nimetuma pesa sana. Hapo kwa kuwa haendi shule mimi kwa kweli silifahamu. Lakini vile nimerudi, mimi hili jambo nitalifikiria na nitalichukulia hatua.
Okay, nafurahia sana kusikia hivi. Na naomba shughuli hiyo ianze mara moja, maana yule kijana ni mdogo sana na anapaswa kupata elimu sawasawa na wale wenzake wanavyoipata. Kwa hiyo make sure kijana ameenda skuli tafadhali kaka Steve.
Hilo hata lisikutie hofu. Lakini nikukumbushe kwamba katika hii dunia ya leo masomo si ya kutegemea sana bro. Si ya kutegemea sana. Nikwambie nini? Mimi nilivyoenda nje, nilivyokuwa Warabuni, sio kwamba nilikuwa kule sababu ya masomo. Si masomo yalinipeleka kule, bali ni bidii zangu mimi.
Nakuelewa?
Kwa hiyo masomo ya leo sijivunii hata kidogo. Sijivunii hata kidogo. Yaani tuseme kufanikiwa kwa sahihi ni bahati nasibu kupitia masomo. Masomo yamefeli kuwa funguo ya maisha yangu.
Steve. Nasikitika unasahau kila mmoja kwenye dunia kuna nyota yake. Hebu hizo tuzichukulie tu itikadi za kitambo ndugu yangu. Fanya hili moja tafadhali, nakusihi. Yule kijana mpeleke shule bro. Mpeleke shule tafadhali. Ama mengine tuache tu kabisa.
Nimekuelewa. Hapo wacha niseme nitalishughulikia hili jambo. Wacha nifikirie alafu nitalishughulikia. Lakini kusema kweli masomo ya sahihi yani ni ngumu sana. Siyategemei na sijivunii masomo ya sahihi kabisa.
Mimi naomba tu ubaki hapo hapo kwa kuwa utamfikiria.
Kabisa.
Mfikirie na ikiwezekana ufikiri kuanza sasa hivi kuhusu swala la kumpeleka shule. Maana jinsi unavyozidi kuchelewa nakwambia kabisa bro. Ngoja ngoja utapata uumize matumbo bro. Swala langu hebu lishughulikie kaka. Nitafurahia kuona yule kijana yuenda shule. Kwaheri.
Usijali. Usijali madevu. Karibu lakini.
Usijali.
Karibu tupike bradhangu.